Diego Simeone leo ana nafasi ya kuchukua kombe la tisa na ATLETICO de Madrid tangu aanze kuitumikia klabu hiyo. Nitawakumbusha kwamba Diego Simeone amechukua makombe 8 tangu afikie kwenye klabu hiyo, UEFA Europa League 2, La Liga pia makombe mawili, the same pia na Copa del Rey kombe moja ameshalichukua, UEFA Super Cup pia ashachukua. Kwa hiyo leo akichukua ubingwa wa Copa del Rey dhidi ya Real Sociedad, basi atafikisha kombe la tisa na klabu ya ATLETICO de Madrid tangu aanze kuitumikia timu hiyo, na ni miaka mingi sana imepita, si mchezo. Kwa hiyo ni miaka mingi ya kutosha, lakini at least leo ana nafasi ya kunyanyua kombe jingine. Sasa ATLETICO de Madrid dhidi ya Real Sociedad ni game ambayo imekuwa kama ya upande mmoja zaidi. ATLETICO ameshinda hii game tangu mwaka 2022 ndio alipotezaga kwenye kombe kama hili la Copa del Rey, lakini hapa katikati pote basi ni either ATLETICO Madrid anashinda au game inaisha sare. Kwa hiyo Real Sociedad wao wana kibarua kizito sana cha kubatwa na ATLETICO de Madrid. Wewe unaona nani anakwenda kuwa bingwa? ATLETICO dhidi ya Real Sociedad, bonge moja ya mbungi, bonge moja ya game. ATLETICO ana confidence na baada ya kumwondoa FC Barcelona, Real Sociedad pia sio kinyonge, wanakuja kubato. Wewe unaona nani anakwenda kuwa bingwa wa Copa del Rey?